Karibu katika kipindi chetu cha Women Bible Fellowship, kipindi kinacholetwa kwako kila siku ya Jumatano katika wiki. Tunaamini umekuwa na wakati mwema, umekuwa na siku njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Women Bible Fellowship. Ungana pamoja nasi. Tunakuletea kipindi hiki ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya wanawake katika mtazamo wa kibibilia. Na tunajifunza, na kuna watu wameshakuwa wanatupa shuhuda, Mungu anawatendea, Mungu anawavusha kulingana na masomo ambayo Mungu anaachilia katika madhabahu hii. Basi tukukaribishe, na wewe ambaye ni mara ya kwanza, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini pia kumbuka kuwakaribisha wengine, share masomo haya kwa wengine ili watu waweze kuendelea kujifunza. Tujifunze na kujifunza. Kujifunza hakutakuisha mpaka mwisho wa maisha yetu. Amen, amen. Basi tukabidhi kipindi chetu mbele za Bwana, then tuingie kwenye mada tulionayo siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru, tunakutukuza Bwana, umetufanyia nafasi katika siku ya leo. Tunaomba neema yako na tunaomba toba pale tulipokukosea Bwana, kwa maneno, kwa matendo, kwa vinywa vyetu Bwana, tunaomba utusamee. Hata mawazo yetu yameenda kinyume na wewe Bwana, tunaomba uturehemu, utupe tena kibali watoto wako popote tulipo e Bwana. Tunaomba utakase fahamu zetu na fikra zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Nisi, Jehova Jire, Jehova Shalom ni majina yako e Bwana katika kazi ambazo umezitenda kwa wanadamu. Tunakuja mbele zako, wewe ni kimbilio letu, hatuna Mungu mwingine. Namsogeza kila mwanamama, kila binti popote alipo e Bwana, ninaomba ukamguse. Angalia wamama, wanawake, mabinti wanakopita Bwana. Wengine wanapita kwenye changamoto za kiuchumi, ukawaguse, ukawainue. Wengine wanapita kwenye changamoto za mahusiano, tembea nao Bwana, ukawape akili ya mbinguni. Wengine wanapita Bwana kwenye ujane, wanapita kwenye kudhulumiwa, ukawainue Bwana. Wengine wanapita kwenye changamoto za watoto wao, Baba ninaomba ukamkumbuke mama yule, kumbuka machozi yake, kumbuka e Bwana maombi yake anayokuomba kila itwapo leo. Wengine ni biashara zao hawajainuka Bwana, mitaji haijatosha au mitaji imekatika. Baba unawajua wanawake na changamoto zao, ninaweka mikononi mwako e Bwana. Wengine ni watumishi wa Mungu, wengine wanahudumu kwenye madhabahu zako Baba, ninaomba ukawape nguvu mpya. Kila mwanamke namsogeza mikononi mwako, kwa jina lake unamjua Bwana, ukatembee naye katika jina la Yesu. Anza pamoja nasi Bwana na umalize pamoja nasi. Achilia hekima ya kimungu katika kinywa changu. Endelea kutuonekania rabu sika rabakoria, ukaseme nasi Bwana jioni ya leo, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tutaenda kuangalia mada au somo linalosema mwanamke linda watoto wako. Mwanamke linda watoto wako kwa maombi au kwa gharama ya maombi. Sasa nikasema kwa maombi, lakini ukaomba dakika mbili ukachoka ukaacha, au ukaomba leo ukachoka ukasema ah, nimeshaomba. Lakini kwa gharama yoyote linda watoto wako. Zile gharama za kimungu nzuri. Amen. Linda watoto wako kwa gharama yoyote. Tutasoma kitabu cha Mathayo mlango ule wa 22. Mathayo 22, Mathayo 15 22 28. Mathayo mlango ule wa 15 mstari wa 22 hadi ule wa 28. Pendo, umepata? Ndio matatizo ya simu za software. Nani, Biblia za software. Naomba utusomee Mathayo 15 22 mpaka 28.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile Akatokea akampazia sauti akisema, "Unirehemu Bwana, Mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo." Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, "Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu." Akajibu akasema, "Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea na wa nyumba ya Israeli." Naye akaja akamsujudia akasema, "Bwana, unisaidie." Akajibu akisema, "Si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa." Akasema, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao." Ndipo Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona habari ya Bwana Yesu akiwa katika huduma yake, kama ambavyo tunajua watu wa Mungu ya kwamba Bwana Yesu alikuja kutuokoa na alitumika katika miaka mitatu, na katika hiyo miaka mitatu neno linatuambia alifanya huduma mbalimbali za uponyaji, kufungua waliofungwa na nguvu za giza, alifungua watu wenye mapepo, wengine walikuwa ni wagonjwa walipona na kadhalika na kadhalika. Vipofu, wafu walifufuka, kina Lazaro, kuna mtoto wa mjane wa Naini tunaona alifufuliwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo ni habari ambayo inatuonyesha mwendelezo wa kazi za Yesu alipokuwa katika mwili. Haleluya. Sasa ukisoma Mathayo 12 mstari ule wa 22 mstari wa 24, kwanza ukianza huku mwanzo kwenye hii Mathayo 15, unaona namna ambavyo Yesu alikuwa anafanya miujiza lakini hakukubaliwa na Mafarisayo. Walikuwa wamekaa kimapokeo, akawa hadi anapingana nao. Na ukimaliza hapo unashangaa immediately baada ya yeye kutoka kubishana na Mafarisayo, Kwa mfano ukisoma hapa juu anasema Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili. Anawaambia Mafarisayo, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho mwilini hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uzinzi, uasherati, ushuhuda wa uongo, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndio yamtiayo mtu unajisi. Utaona ni kwamba kulikuwa kuna kadibeti kinaendelea pale. Mafarisayo wanamwambia, wewe mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Mbona hiki unafanya hivi? Lakini tunaona immediately baada ya yeye kutoka kwenye hizo argument na Mafarisayo, anakutana na mwanamke ambaye yuko very desperate, mtoto wake amepagawa na mapepo. Hello. Yaani ametoka kwa watu anamwambia mbona unafanya hivi? Mbona unafanya hivi? Afu anakutana na mtu mwingine ambaye mtoto amepagawa na mapepo na ni mwanamke. Sasa neno linasema huyu mwanamke alikuwa ni Mkananayo, hakuwa Mwisraeli, yani hakuwa Myahudi. Alikuwa mwanamke Mkananayo. Ni wale watu wa origin ya lile eneo ambalo wana wa Israeli walienda kuishi. Sasa huyu mama mtoto wake anaumwa, mtoto wake amepagawa mapepo, hajitambui tena. Yule mama akasikia kwamba yuko mtu ambaye anaweza akamfungua mtoto wako. Kwa hiyo anaenda anakutana na Yesu ambaye ametoka kuambiwa kwa nini unafanya hivi? Kuna sehemu Mafarisayo wanamwambia kwa nini unaponya watu siku ya Sabato? Mpaka Yesu anaambia kwa nini ng'ombe zenu zikianguka kwenye mashimo siku ya Sabato mtaziacha mpaka mmalize Sabato? Yesu alikuwa anapitana na msuguano fulani fulani na mapokeo ya Mafarisayo, lakini wanatokea sasa. Fikiria, nataka kukufikirisha kidogo kwamba huyu mama sio Myahudi, anataka uponyaji kwa Yesu ambaye ni Myahudi. Yesu ametoka kuambiwa mbona unafanya hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza ukawaza mazingira ambayo mwanamke Mkananayo alikuwa nayo wakati anaenda kwa Yesu.
Yesu angeweza kusema okay, wameshanisimanga hivi, ngoja nipate likizo kidogo ili kutulizisha hali ya hewa. Lakini anakutana na mama ambaye yuko desperate, mama ambaye ana uchungu, mtoto wake amepagawa, mtoto wake hajitambui. Mimi sijui kama hujawahi kukutana na hizo situation katika familia yako, ya watu kujawa na mapepo, ya watu kuondolewa fahamu, watoto kuondolewa au kupatwa na magonjwa ambayo hayaeleweki yalikotokea. Kama hujawahi kupitia, endelea kumwomba Mungu sana ili usiingie. Anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini kwa wale ambao tumewahi kupita, mdogo wangu alipita mahali pagumu sana, karibu miaka. Anadondoka, nambeba kama maiti, anaweza akakata masaa 6 yuko vile, baadaye anashtuka. Ni kipindi ambacho utasemwa wao wale ni waganga. We kama haijakupata endelea kumwomba Mungu isikupate. Ninakumbuka. Kwa hiyo nina step kwenye viatu vya huyu mama ambaye mtoto wake alipagua mapepo. Majirani zake labda walikuwa wanasema, "Hey, mchawi sasa, ona amefanya uchawi mpaka ameloga mtoto wake." Ni maneno ya wanadamu. Lakini mimi nakumbuka mdogo wangu aliugua. Alikuwa darasa nafikiri la 4 au la 5. Miaka tulikuwa tunakimbizana kama vichaa. Lakini utashangaa maneno unayosikia kwa watu. Huyu mama alikuwa amefika mahali kwenye pointi ambayo hajielewi. Haleluya. Mwanamke, naomba unielewe kitu kimoja. Hakuna tatizo unalopitia ambalo Mungu hana majibu yake. Hata mimi napoongea kwa habari ya mdogo wangu, alikuja akapona. Nimekutana na watoto wengine nimewalea. Mtoto anashikwa na nguvu za giza kiasi kwamba hajui yuko wapi. Unamwombea anafunguka, anaanza kuambia hivi niko wapi. Sijui kama mnaelewa. Kwa wewe ambaye umeshakuwa na watoto, watoto wanaweza wakawa attacked na nguvu za giza. Na hali unaokuwa nao mzazi, kumbuka ulipoenda kujifungua, nesi anakuambia, hongera mama, umepata mtoto wa kike, umepata mtoto wa kiume. Alafu ile mtoto wako ukamwangalia jinsi anaenda anakuwa hatua kwa hatua, ameanza kukaa, ametambaa, amesimama, ametoka hapo, umempeleka shule, ghafla kuna roho inaingia ndani yake, sio yule mtoto uliomzoea. Kuna namna maumivu yanaingia ndani. Kuna namna kuna kusononeka. Na dunia tulionao sio dunia ya kumwonea huruma mtu anayepitia kwenye changamoto. Ni wachache sana ambao watasema mama fulani anapita kwenye changamoto, tuingie naye kwenye maombi tumwombee. Wengi watasema hey, alikuwa anajidai muombaji wa kuomba awe yeye, mtoto wake amemkuta. Sio kama tunaelewana. Tena wale ambao mnasimama sana katika kumtafuta Mungu, unasimama katika kumtegemea Mungu, ndio wale ambao shetani naye anatengeneza mashambulizi kwa watoto, kwenye ndoa, kwenye kila eneo. Watu wa Mungu, wanawake wenzangu, ninapoongea hivi, tujifunze kubeba mizigo ya wengine. Leo ni kwa mwenzio, kesho ni kwako, usije ukajitapa. Mwanamke Mkananayo, mtoto ameugua, amekata tamaa, yule mama analia, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anapiga ukunga, anamwambia Yesu amrehemu. Yesu ametoka kuambiwa unafanya vitu ambavyo sio. Kwa hiyo nitaka uone mazingira haya. Yule mama asingeweza kujibiwa maombi yake, lakini kuna kitu ambacho alikiweka. Ndio maana nikakwambia linda watoto wako kwa gharama yoyote. Na gharama ninayoisema hapa ya kwanza, wekeza katika kumjua Mungu, wekeza katika maombi. Huyu mama alijua kuitumia position yake vizuri kama mlinzi. Alijua kabisa ndio shetani ameshaingia kwenye nyumba yangu, ameshampagawisha mtoto wangu kwa mapepo. Kuna mahali mlango ulikuwa wazi, lakini akasema bado liko tumaini ambalo ninaweza nikalipata kwa Bwana Yesu. Ramashanda rabusika. Haijalishi kuna changamoto ambayo unapita au umepita, watoto wako wanapita vita vigumu, lakini nataka nikwambie yako matumaini kwa mti ambao umekatwa. Kwa tone la maji unaweza ukachipuka tena. Oh, yako matumaini unapoenda mbele za Bwana ukiwa una moyo uliopondeka, ukiwa una moyo na shauku ya kusaidiwa na Bwana, Mungu atageuka, ataangalia nyuma. Alisimama kwenye nafasi ya mlinzi, lakini alisimama kwenye nafasi ya mwanajeshi. Neno linaambia kwenye Zaburi ya 68:11 anasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi.
Haleluya. Sasa kama wanawake watangazao habari njema ni jeshi, mwanajeshi hutakiwi kuweka silaha chini. Silaha zetu ni nini? Tunatakiwa tuombe. Paulo anasema tukiomba katika roho wakati wote. Waefeso 6 mstari wa 18 nafikiri. Silaha zetu ni kuomba. Silaha zetu ni kuomba Mungu atupe akili ya rohoni ambayo tutaweza kuwalea watoto, lakini pia tutawaombea. Gharama ya maombi huikwepi mwanamke unayemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikaa kama mwanajeshi kwa sababu adui alishaingia ndani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kupigana mpaka adui atoke. Ni kupigana mpaka adui atoke. Sasa unaonaje? Tunaona kwamba hata kama nasema ya kwamba mwanajeshi alisimama kwenye nafasi ya mlinzi kumlinda mtoto wake hata kama alikuwa ameshapagawa, lakini alisimama kwenye nafasi ya mwanajeshi kupigana. Kumbuka Zaburi ya 68, kupigana kwa ajili ya kile kilichoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama alikuwa tayari adui ameingia ndani yake. Tumepewa wanawake nafasi ya kupigana. Kuna saa unaweza ukashangaa ndio umeomba, lakini kuna namna labda ulitekewa au kuna namna yote ambayo imepita, unashangaa adui yuko ndani yako. Nataka nikwambie nini, hutakiwi kuweka silaha zako chini. Hutakiwi kuweka silaha zako chini. Alichokifanya huyu mama ni nini? Aliomba kwa bidii. Alipiga ukunga ambao Yesu alisikia, na neno linasema Yesu hakumsikiliza, yani akaendelea na mambo yake. Yule mama akapiga kelele nyingine mpaka wanafunzi wake wakasema ya kwamba huyu mtu tumuondoe. Ukisoma mstari ule wa 24 au nianzie 23, anasema ya kwamba, nianzie pale, anasema 22, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Yaani anapiga kelele, Yesu amenyamaza. Na wewe kuna saa utaomba unaona hamna majibu. Yule mama aliendelea kupiga kelele, kwa sababu mstari unaoendelea anasema wala yeye hakumjibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake. Ina maana huyu mwanamke aliendelea kupiga kelele, piga kelele, piga kelele mpaka Petro akamwambia Yakobo, aisee, huyu mwanamke amekuwa kichefuchefu. Yaani anapiga kelele hata tumsikilizi Yesu tena. Mkutano umevurugika, yuko Yesu ni rehemu, mwanangu amepagawa mapepo, mwanangu amepagawa mapepo, mwanangu. Yesu anaendelea na mambo yake kama vile yani hamna kitu kimetokea. Mwanamke anaendelea Yesu, Yesu, Yesu. Sijui kama uliwahi kupitia situation. Kama unaendaga kwenye maombi ya wanawake utanielewa. Kuna saa mtaomba mwenzenu kuna kitu huko kuna nyundo, watoto wa mjini wanaambia kuna kitu kizito kimempiga. Mnamaliza maombi lakini kuna mmoja bado anapiga kelele, bado anaomba kwa uchungu, bado anamlingana Bwana. Unasema Lydia, unasema nini? Hata Hana alikuwa anajua kabisa mimi pona yangu iko kwa Mungu. Watu wamemaliza ile ibada Shilo. Neno linasema Hana alirudi madhabahuni, akaanza kuomba, anaomba, anaomba mpaka hawezi kutoa sauti, ni midomo tu inacheza, inacheza, inacheza. Mpaka kuhani anamwambia, wewe mwanamke usio unakuja ibadani ukiwa umelewa. Akamwambia, sio nimelewa baba, mimi ni ule mwanamke ambaye ninalilia nipate mtoto. Ninaongea nini? Linda mtoto wako, linda watoto wako kwa gharama ya maombi mama. Haijalishi umeomba leo unaona kama Yesu hajasikia, endelea kupiga kelele, piga kelele, lia mbele za Bwana. Neno linaniambia waiteni wamama waombolezao waje walie, kope zao zitokwe na machozi, wawafundishe na mabinti zao kuomboleza, kwa maana kuna mauti imepandia madirishani mwetu na imeingia ndani. Sasa unapokuwa kwenye situation kama ya mwanamke Mkananayo, neno linasema yule mama alipiga kelele, alipiga ukunga mpaka kina Petro anamwambia Yesu, usimruhusu tu aondoke, anatusumbua. Maana walikuwa wanajua mwenye sauti ya mwisho ni Yesu. Akimwambia sikutibu, sikutibu, sepa. Halo. Wanamwambia muondoe, muondoe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitegemea kina Petro alitakuwa aende ombe Yesu, muone huruma huyu mama. Maki na wao si wanawake zao na wana watoto. Lakini walimwambia muondoe. Mnakumbuka wakati wa Bartimayo? Nataka nikwambie kuna vitu vingine ndugu hutavipata mpaka ung'ang'ane, mpaka umlingane Bwana, mpaka useme yaani hakiondoki kitu mpaka kimetokea kitu fulani. Watoto wa mjini wanambia mpaka kimeeleweka. Wakati unalia kwa habari ya watoto wako watakaokukatisha tamaa kama kina Petro alivyokuwa anamwambia Yesu, muage huyu mama aondoke zake. Unajua wakati Bartimayo analia, ilikuwa ndio mara ya mwisho Yesu kupita pale kwenye ule mji, nafikiri ni Yeriko, kabla hajaenda msalabani. Bartimayo alipiga kelele moja ya hatari ambayo Yesu ilibidi aende akamponye. Na ilikuwa ndio mara ya mwisho. Nani angejua kwamba Yesu harudi? Na maana Yesu kama ilikuwa ni mara ya mwisho, Bartimayo kama asingepiga ile kelele, asingekaa one. Maana Yesu angekufa zake, angeenda zake mbinguni. Miujiza ya Yesu ile ambayo Yesu atakuwa ifanye, Bartimayo ingempita. Bidii inahitajika unapolinda watoto wako wa kike na wa kiume. Haleluya. Ukisoma neno la Mungu katika Mathayo 7:7 anasema, Mathayo mlango wa 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haya maneno ni Yesu mwenyewe alisema. Kwa hiyo huyu mwanamke aliomba. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Aliomba. Alivyoona akieleweki akabisha, anapiga kelele, Yesu nifungulie, nifungulie, mwana mtoto wangu ana mapepo, ana mapepo. Yesu nifungulie, Yesu nionee huruma, Yesu, Yesu, Yesu. Alipoona ieleweki akaanza kutafuta kwa bidii. Kuna ile unafika stage sasa unatafuta kusikia tu hata neno moja la Yesu juu ya mustakabali wa watoto wako. Kusikia tu neno moja akisema kwamba nimewaponya, nimewavusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda mbele za Mungu, kuna muda hatustahili. Kwa sababu gani? Kuna mahali tunakuwa labda tumeshaharibu. Kuna mahali tulilala milango ikawa wazi. Lakini hiyo haituzuii, tumejitambua, turudi kurudi mbele za Bwana. Kwa nini nasema hivi? Mwanamke Mkananayo alijijua kabisa mimi sistahili, na Yesu alimwambia kabisa jibu ambalo kama ni wewe yamkini ungerudi ulikotoka. Yesu anamwambia hivi, sikia. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kumbuka huyu mama sio Mwisraeli. Huyu mama ni Mkanaani, Mkananayo. Halo. Anasema, nilitaka kukuambia nini? Tunapokwenda mbele za Mungu, kuna muda hatustahili. Kwa sababu gani? Kuna milango ambayo tayari tulifungua wenyewe. Kwa mfano, we mama umeolewa mahali, wana madhabahu zao umezikuta za familia. Mtoto wako unapomzaa sio kwamba umemtenga na zile madhabahu, ni mpaka ujue kwamba okay, kwenye hii familia kuna siku nilikwambia wiki iliyopita, nikakwambia ndio umeolewa kwenye nyumba kama kina Sulemani, wanaoa wake 1000, wanalewa kina Nabali. Sasa unakuta kuna madhabahu zilishajengwa, let's say za uzinzi, za ulevi, za wizi, za kila kitu, za kuabudu miungu mingine. Pale Mungu wala hahusiki, ni wanadamu wamemwacha Mungu. Kwa hiyo unaenda ukiwa kabisa hustahili, milango yako iko wazi kabisa. Adui anasema, yani ukiwa unaita Baba katika jina la Yesu, unamjua mwanangu Jeni, unamjua mwanangu Ana, unamjua mwanangu sijui Joseph. Ukiwa unaomba hivyo, shetani anamwambia hey, Yesu cheki. Si wale wao si ndio walikuwa wanatambika pale? Wao si ndio walikuacha? Ukiwa unalia unalia, shetani anasema ona huyu mama si ana hasira na wanawake wenzie kule mtaani. Kuna milango iko wazi. Ile milango iliyoko wazi haikuzuii kupiga kelele mbele za Bwana. Unachotakiwa ni kurudi na kutubu. Mwanamke Mkananayo hakuanza kusema Yesu mponye mtoto wangu, alisema Yesu ni rehemu, unirehemu. Nenda kwa unyenyekevu. Mungu ni rehemu, tumekutenda dhambi mimi na mume wangu, mimi na watu wa ukoo, mimi na watu sio na mama mkwe na baba mkwe na kule kwetu nilikozaliwa tumetenda dhambi. Mungu ni sisi tumefungua mlango adui akatutesa, tunaomba uturehemu. Ukiona yuko kimya, endelea kumwambia Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, ninaomba unirehemu. Unalia mbele za Bwana, maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unaendelea kugonga, unagonga. Hey, you have to make sure that your persistence in prayer does not cease. Lazima uendelee kuomba. Lazima uendelee kuomba. Keep on pressing, keep on pressing, keep on pressing until something happen. Yule mama aliendelea kupiga kelele mpaka wale wanafunzi wakasema afukuzwe. Akaendelea kupiga kelele. Yesu akashtuka ile kelele, kwa nini napigiwa kelele hivi? Akampa jibu moja tu la kumkatisha tamaa. Mama, wewe ni Mkananayo, sisi ni Wayahudi. Nimetumwa kwenye nyumba ya Wayahudi ambao wamepotea. Alichokuwa anataka ni nini Yesu? Kupima imani ya yule mwanamke. Halo. Halo. Alikuwa anataka kuangalia, je, imani ya yule mwanamke ipo au amekuja tu kupiga kelele? Ingekuwa ni wewe umeambiwa sikuja kwako, nimekuja kwa jirani yako. Unafunga mlango huyo, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama, sikia kitu alichokifanya. Anasema, nimekuambia usiache kuomba, usiache kupiga kelele. Hata kama Mungu akikwambia, shetani akipiga kelele mbele za Mungu, wamefanya hivi, wamefanya hivi, milango iko wazi. Mungu akasema yes, kweli wamefanya hivyo. Kwa hiyo Mungu ananyamaza. Unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka Yesu mwenyewe aje aseme hivi, mbona hii kelele imezidi? Unasema Lydia, unasema nini? Ni Yesu mwenyewe alisema, aliwaambia kwamba ni nani kati yenu akiomba mtoto wake akimwomba nini? Mkate, atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Kadiri unavyoendelea kuomba, Mungu anageuka. Yesu mwenyewe alisema ombeni bila kukoma. Akatoa mfano wa yule mwanamke mjane. Akasema alikuwepo mwanamke mjane, sijui ni Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Afu anasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendea endea, akimwendea endea. Nataka uweke pale akimwendea endea, ya kwamba hakuwa anaenda siku moja, alikuwa anaenda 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 anaenda, akisema nipate haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Amen. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Haleluya. Mwanamke mwenzangu, mimi sijui. Leo tumesema linda watoto wako kwa gharama yote, tukimchukua mwanamke Mkananayo. Lakini pia hii kufundisha kwenye mambo mengine unaomwendea Mungu. Kuna saa utaenda mbele za Mungu kutokana na milango ambayo umeshafungua, ni kama vile Mungu hakusikii kabisa, na shetani amekaa pale anashitaki, anasema shetani kama ibilisi mshtaki wetu, ni mshtaki wetu, aungurumai, anazunguka zunguka akinguruma kama simba. Shetani amekaa kushitaki. Anapokaa kushitaki, hutakiwi usizi kuomba, unatakiwa urudi kwenye toba. Umeanza kuomba vieleweki, mwambie Roho Mtakatifu hapa naeka na change gia gani? Anakuambia hapa badilisha gia, weka gia ya four wheel. Gia ya four wheel ni nini? Weka toba, unaanza kutubu, unatubu. Oh, ukiona vitokea anakuambia weka na mapambio, imba, unaimba, unaimba. Ukiona mapambio hayaendi, unachukua tenzi za rohoni, unaanza kuimba. Unaimba, unaimba, usinipite Mwokozi. Unamwambia Yesu nipendaye kwako ninakimbilia. Unamwambia mwamba wangu wa kale nitajificha kwako. Kadiri unavyoimba Yesu anasema ni nani huyo ambaye anaendelea kuimba? Ni nani anaendelea kuimba? Unasikia anakuletea msaada. Wanawake wenzangu, binti hujaolewa, anza kuprotect watoto wako katika ulimwengu wa roho. Mwanamke Mkananayo alijua destiny au hatima ya mtoto wake imebebwa na Yesu. Kwa hiyo hata alipopewa majibu ya kukatisha tamaa, sema ukisoma huo mfano wa yule mwanamke mjane na kadhi dhalimu, anasema yule mwanamke alimwendea mwendea kwa sababu yule kadhi alikuwa hataki kumpa haki. Yule kadhi akafika mahali akasema, ni kweli mimi sipendi kutoa haki kwa watu, wala simchi Mungu, lakini ili yule mwanamke asije, mpe haki yake, kwa sababu alikuwa akifika tu ofisini amekaa kwenye kiti chake Kitu kinatokea mbele yake. Kadhi, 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 shamba langu wamechukua shamba langu, kadhi, benki zangu, benki nani, akaunti yangu hawajanirudisha, kadhi, kadhi, kadhi. Anamwangalia, anambia ondoka, ananipigia makelele. Kadhi akiendelea akisikiza kesi mbili, akimaliza yule mwanamke amerudi. Kadhi, mimi nimesomea sheria, kwa hiyo mambo ya mahakamani nayajua kidogo. Kuna watu ni wanajua kufuata haki zao. Anaambiwa njoo mwezi wa pili, wiki ijayo unamwona yuko hapo. Kwa hiyo hakimu kurahisisha kazi, chukua haki yako. Na Mungu unapoenda mbele zake with persistence na uvumilivu, bila kuchoka, Mungu anasikia. Mwanamke Mkananayo hata alipojibiwa vibaya hakujali. Alijua kazi za adui ndo zimemfikisha mtoto wake alipofika. Alijua mapepo ndo yamemharibu mtoto wake. Kwa hiyo alichokifanya ni nini? Aliendelea kulia mbele za Bwana. Maana alijua hamna mahali popote anapoweza kupata msaada isipokuwa kwa Yesu. Sasa fikiri, ukija ukisoma hapa mwisho ndo nikasema ni angekuwa amechoka, sio kama angepata kile Yesu alichokisema. Sikia. Imani ulionayo ndio itakawatoa watoto wako kwenye mashimo. Omba, lakini unganisha maombi yako na imani. Imani ni kibebeo cha maombi yako. Imani ni kitu cha mbadilishano cha kukupa wewe kile unachokiomba. Kwa nini nasema hivyo? Sikia Yesu anavyomwambia kwenye ule mstari wa 25, anasema, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Watoto ina maana walikuwa ni Wayahudi, mbwa ni hao watu wengine. Sasa sikia yule mama anachosema, akasema ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wake. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Kinachonishawishi nijue kwamba Yesu alimpa yule mwanamke majibu ya kukatisha, akitegemea mwanamke aondoke. Alikuwa anategemea au anatafuta kujua imani ya yule mwanamke. Kuna saa Mungu anajivunia watu wanaomwamini na kumtegemea. Unasema Lydia, unasema nini? Mkumbuke Ayubu. Mungu ameruhusu akamwambia shetani, nenda mguse, lakini uhai wake usiuguse. Afu Mungu anamwambia kabisa, yani Ayubu ni mtu wangu. Kuna saa Mungu anaruhusu unapita mahali pagumu, na ukivuka anajivunia wewe mbele ya shetani, anasema yes. Anasema mama, imani yako ni kubwa. Pamoja na umeitwa mbwa. Wewe ukiitwa mbwa siku moja, amenionaje ananiita mbwa? Halo. Shetani anaweza akamvata mume wako akakutukana tu si ambalo hajawahi kukutukana. Afu ukakasirika, ukapaki mabegi, unaondoka. Hujui kuna watoto umewaacha. Lakini Mungu asingeshindwa kuziba kile kinywa cha mume wako. Wanawake tujifunze kuishi kwa imani zaidi. Mungu asingeshindwa kumziba mume wako kile kinywa asikutukane. Hey, mume wangu amechepuka, nakimbia. Mungu angeweza kukamata miguu yake akaiacha hapo ndani. Naongea na watu mnielewe, sio vizuri kutenda dhambi, sio vizuri kutukana wake zetu au waume zetu, sio vizuri kwenda kuchepuka. Lakini nataka nikwambie nini? Huyu mwanamke aliitwa ni mbwa. Wewe ukiitwa mbwa leo unasema wamenionaje? Mungu anaweza karuhusu watu wakakuita mbwa, wakakuita mpumbavu, wakakuita mjinga, lakini mwisho wa siku Mungu anakutengeneza, anakuandaa, anakunoa ili uwe chombo chake cha kupuria, anakunoa uwe rungu lake. Oh, watu ambao ni vyombo vya kupuria vya Bwana, watu ambao ni marungu ya Bwana. Oh, sio watu ambao ni wepesi, sio watu ambao ni walaini, ni watu ambao wamekomaa kiimani. Oh, wewe unakutana na changamoto kidogo unakata tamaa. Mwenzio aliitwa na Bwana Yesu, wewe ni mbwa. Lakini Mungu alikuwa anatafuta imani ya mwanamke Mkananayo juu ya tatizo alilokuwa anapitia. Alipoiona ile imani, anamwambia mama, imani yako ni kubwa na mtoto wako nimemponya. Naongea na wanawake ambao mmefika mahali mambo yamewavuruga, unasema kwamba I can't go further. Oh, ninataka nikwambie endelea mbele. Oh, you have been tested. Imani yako inajaribiwa.
Imani yako inajaribiwa, na mwisho wa siku Mungu atajivunia. Yesu atasema, yes, I've seen your faith. Watoto wako ninawaokoa. Oh, hilo jaribu unalopitia na kuvusha. Kwa sababu gani? Nimeiona imani yako, nimeona kuomba kwako, nimeona namna unavyopigana, nimeona uvumilivu wako. Rika sanda rabakoria, rosa kanda rabakoria. Wako wapi wanawake ambao wataendelea kuwa na imani, wataendelea kumwomba Bwana, wataendelea kupigana katika ulimwengu wa roho mpaka wapate vile vitu ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya destiny na hatima za kanisa na taifa. Oh, anatafuta watu ambao wana imani kubwa. Kanda rabo sika ramaseke rika santa bakoria mando robo shaka. Mungu atafuti watu wenye imani za vifuu vya nazi, moto wa vifuu vya nazi. Wamama mnajua ukiwasha moto wa kifuu unawaka pap, baada ya muda hauoni, umezimika. Mungu anatafuta watu wenye imani ya mkaa, ambao mkaa unaweza ukalala kwenye jivu, kesho ukaamka ukaukuta ule mkaa, ukikanyaga mguu unashangaa ule mguu umeungua. Kwa sababu gani? Kuna imani ambayo ni imani ya muda mrefu. Kuna imani ambayo inakupatia vitu. Imani za vifuu vya nazi Mungu hazitaki. Oh, I need some women who understand what I'm talking. Tunawarithisha nini watoto na mabinti zetu? Unaomba kidogo umekata tamaa. Unaenda madhabahu hii, kesho umekata tamaa, unaenda madhabahu mingine. Unafika mpaka kwenye madhabahu ambazo zinakuharibia future yako. Pale pale ulipo, endelea kung'ang'ana. Anasema nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake. Paulo anasema alikuwa anang'ang'ana kwenye maombi kiasi kwamba anaambia Mungu, ninachotaka kukijua ni kitu gani kilitokea kule kaburini hadi Yesu akanyanyuka kule. Ninatamani nimjue Yesu na uweza wa kufufuka kwake. Uweza wa Mungu haudhihiriki kama leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho uko kule. Leo unamwambia huyu, kesho unamwambia yule, kesho unamwambia yule. Uweza wa Mungu unadhihirika kwenye persistence, unadhihirika kwenye uvumilivu, unadhihirika kwenye maombi yasiyokoma, unadhihirika kwenye ratiba ya maombi ambayo haikati. Oh, kama una ratiba ya kuomba alfajiri, ni lazima kila siku umaintain kuomba. Una ratiba ya kuomba mchana, ni lazima uombe. Una ratiba ya kukesha, ni lazima ukeshe. Una ratiba ya mfungo, ni lazima ufunge. Mungu anatafuta watu wenye persistence, watu ambao hawaachii vitu njiani. Akiona anasema imani yako ni kubwa, pokea muujiza wako. Kandarabusi karabaseke koramaseke horia mashaka. Mungu anataka aone wamama ambao wanalia, wanabeba watoto wao. Oh, dada unanisikiza, unaweza ukawa huna mtoto. Muujiza wako huko kukubeba wale wengine ambao unawajua ambao hawana watoto. Rika shanta baseketayo ndorobobose. Mungu, mimi naombea watoto akina nani? Mimi sina watoto. Nataka nikwambie, ukisikia wanasema leo tuna mkesha wa maombi ya watoto, wewe omba, kwa sababu muujiza wako unapikwa. Muujiza wako unapikwa. Mungu anatafuta watu wenye misuli. Oh, Hana aliendelea kulia, aliendelea kulia mpaka pale aliposema ninatoa mtoto madhabahuni. Lakini nina uhakika Hana aliendelea kuombea watoto wa wengine. Unapoendelea kuomba, Mungu anasema I see that faith. Ninaona ile imani. Huyu hata nikimpa watoto ataweza kuwaombea. Sasa kama mchungaji analeta tu prayer agenda ya kuombea vijana au wa watoto wenzio, wanasema hey, mimi sina mtoto basi mimi siombi. Tufunge jamani kwa ajili ya mtoto wa mama fulani. Unajiangalia unasema wa kwangu ameharibika. Hey. Anasema heri kutoa kuliko kupokea. Mkono unaotoa ndio utakaopokea. Sio kama tunaelewana pendo. Nafikiri unanielewa. The more you give to others, kadiri utakavyowaombea wengine ndivyo na wewe utakavyopokea. Kadiri Lydia nitakavyoendelea kutenda wito Mungu alionipa na watu wakaokoka, ndivyo na mimi Mungu ananibariki. Ndivyo atakavyobariki na uzao wangu. Jishughulishe na mambo ya wengine. Usikate tamaa. Mwanamke Mkananayo alihakikisha kwa gharama yoyote Yesu anatamka kitu kwa ajili ya mtoto wake. Hakikisha kwa gharama yoyote Mungu anafanya kwa ajili ya watoto wako. Akikwambia ombea watoto wa wengine, kwa mfano mtoto wako labda ni mzinzi, unaenda kwenye maombi, anakuja mama anasema, jamani, naomba muombe mtoto wangu ni mzinzi. Yaani leo mnakuwa kwenye prayer meeting, Unaanza, Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtoto wa huyu mama mzinzi. Alafu unasema lakini Mungu unajua hata mtoto wangu ni mzinzi. Wapeni watu vitu, kipimo cha kusukwasukwa, nanyi mtapokea. Kwa kadiri mnavyowapa wengine, na ninyi mtapokea kipimo cha nini? Cha kusukwasukwa. Kwa hiyo mwanamke mwenzio akikwambia ajenda ya kuomba, omba. Kwa sababu gani? Wewe utakachorudishiwa ni maradufu. Haleluya. Linda watoto wako kwa gharama yoyote. Unapoenda mbele za Bwana unaona majibu yamekawia, mwambie Bwana, ninatamani unijibu, ninatamani ukatende, ukatende, endelea, endelea, usikatishe mpaka umeona matokeo. Kama mwanamke Mkananayo alivyoendelea kuita mpaka Yesu akaitika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna kitu umepata mama unanitazama. Pendo, una neno? Tuende mbele za Bwana, tumwambie mtu Mungu atupe roho ya neema na kuomba. Usichoke kuomba. Ayafanye magoti yako yawe imara kama yamelegea. Akupe roho ya neema na kuomba, ukeshe ukiomba. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa ajili ya jioni ya leo Bwana. Tunaomba neema yako kwa ajili ya kila mwanamke aliyesikiliza kipindi hiki. Baba, tunaomba uachilie mafuta ya maombi, mafuta, roho ya neema na kuomba katika wamama wakubwa kwa wadogo. Achilia roho ya neema na kuomba, kuketi kwenye maombi kwa ajili ya uzao wetu Bwana. Maanake uzao wetu ni watumishi wako. Wako wengine wamefungwa, watoto wetu wamefungwa kama yule kichaa wa Gerasi. Uliwakusudia wawe watumishi, lakini Bwana adui amewatesa, amewafanya wawe vichaa. Achilia nguvu ya maombi kwa wanawake hawa. Achilia nguvu ya maombi kwenye mioyo yetu Bwana. Tuombe bila kukoma, tuombe bila kukoma, ili Bwana shauri lako likapate kusimama katika jina la Yesu. Uzito kwenye maombi na ukataa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa ni Mungu unayetenda, unatenda kwa namna ya ajabu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama unanitazama, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutuma sadaka kwenye 0758940388. Kuna namba inapita pale kwenye YouTube, unaweza ukaachilia sadaka yako, ukatamka na maombi yako. Mungu ni mwaminifu, atakujibu kwa wakati. Mwezi huu wa 5 tutakuwa na mkesha wa maombi wa wanawake. Tutawatangazia, lakini ni tarehe kuanzia 20 na kitu, wiki ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo jiandae. Nafikiri after this week, ile wiki ijayo, yes, sio wiki ya pili, ni tarehe ile baada ya tarehe hii ya kesho, ile nyingine tutakuwa na mkesha wa maombi wa wanawake. Usiache kujiandaa na kujipanga kuja kuomba. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Goodbye.